Na hasa wewe Dr. Mohamed, kwanza kwenye leja nimeenda kuangalia jina lako halimo. Inaonekana wewe wanachama wako ni batili. Na hatuwezi kuwa na wanachama batili alafu wakaja mbele ya watu kuongea vitu vya hovyo. Hata kama ungekuwa mwanachama halali kama mimi, huwezi kuongea vitu vya uongo. Na mimi kupitia leo media hii kama mjumbe wa katiba ambaye nalinda misingi na heshima ya taasisi yenye katiba yake, yenye muhuri wa serikali, Dr. Mohamed, tunakupa siku 3 uthibitishe yale uliyosema na ushahidi nayo. Vinginevyo viongozi wakupeleke kwenye vyombo vya kisheria. Wakishindwa wao, mimi nitakupeleka kwa sababu unachafua taasisi yenye sheria, kanuni na miongozo na serikali umeipitisha. Haiwezekani Simba ikawa kiholela, ikawa ni taasisi ya kiholela holela kama klabu cha pombe za kienyeji. Hata pombe za kienyeji zina taratibu zake. Kwa hiyo wewe Dr. Mohamed nakupa siku 3. Sasa nyinyi kina Dr. Mohamed mnakuja na jaziba zenu, msiwe na uchungu sana mkaacha kanuni na wajibu mkatanguliza uchungu sana. Wapo Simba na uchungu, wapo Simba na uchungu ambao wamevunjika mpaka viungo vyao. Wapo kina Simba na uchungu wamepofuka macho kwa ajili ya Simba kina Sabuni Mponda. Wapo, lakini mbona nashauri uongozi kwa star? Lakini nyinyi mnaojiita mna uchungu, uchungu ambao unapelekea mnavunja kanuni na taratibu, haikubaliki. Kwa sababu hata maandiko yanasema mama zetu watazaa kwa uchungu, lakini ni uchungu ambao lazima wafuate taratibu na kanuni. Taratibu ni kumsukuma mtoto na taratibu ni kuachia miguu asibane. Akikiuka kanuni hizo, japokuwa anasikia uchungu, maana yake atamuua mtoto na yeye mwenyewe atakufa. Kwa na nyinyi wenye uchungu ambao ndio Simba wenye uchungu, mimi kama mjumbe wa katiba, uchungu wenu ufuate katiba na kanuni. Mnaposema viongozi wote wajiuzulu wabaki Mo, maana yake Mo ndo atakiwa ajiuzulu. Mo, kama unanisikia, hawa wanaosema viongozi wajiuzulu, maana yake wanakutaka wewe wajiuzulu. Lakini sisi tunasema hivi, hatuko hapa mtu yoyote ajiuzulu. Tuko hapa kwa kila mtu atimize wajibu wake. Mo, timiza wajibu wako. Wewe ndio namba moja katika kulinda umoja na mshikamano uliokuwepo Simba sasa. Waliokuwa na kupinga wako pamoja na Simba, na waliokuwa na kuunga mkono wako pamoja na Simba. Na masuala yetu ya mapungufu mbalimbali lazima tuyatatue sisi wenyewe kama wana Simba.